Ni Novemba 28, 2024, siku ya Alhamisi, na tunakusogezea updates kuhusiana na mzozo kati ya Russia na Ukraine. Na taarifa ambayo tuko nayo ni kwamba milipuko imesikika sehemu mbalimbali za majiji ya Ukraine ikiwemo Odesa, Kharkiv, Rivne na Lutsk asubuhi ya leo Alhamisi ya Novemba 28, 2024. Kiufupi unaweza kusema Russia haitaki kuguswa kabisa, kwani mashambulizi hayo ya Russia katika majiji hayo yametokana na kitendo cha Ukraine kurusha droni 25 nchini Russia siku ya jana Jumatano. Droni 14 kati ya za Ukraine kati ya 25 zilizorushwa na taifa hilo zililenga jiji la Krasnodar nchini Russia. Droni sita zililenga eneo la ukanda wa Bryansk, tatu zikitumwa kwenda Moscow eneo la Crimea, na droni mbili zilitumwa kwenda mkoa wa Rostov. Gavana wa mkoa wa Krasnodar Veniamin Kondratyev aliandika kwenye mtandao wa Telegram kuwa mikoa ya kusini mwa Russia ndiyo ililengwa zaidi na droni za Ukraine usiku wa kuamkia leo, na raia mmoja amejeruhiwa kutokana na mashambulizi hayo. Hata hivyo, vikosi vya Volodymyr Zelenskyy havikufanikiwa kuishambulia Russia kwa kutumia droni hizo kwa ufanisi, kwani mifumo ya ulinzi wa anga ya Russia uliingilia kati na kuzidungua baadhi ya droni hizo. Baada ya mashambulizi hayo kutoka kwa Ukraine, Russia haikusubiria muda upite, baadaye ikajibu mapigo kwa kuanzia usiku wa kuamkia leo Alhamisi Novemba 28 kwa kile kinachotajwa anga la Ukraine mpaka sasa linalia ving'ora vinavyotajwa kuwa ni makombora ya Russia yanayoporomoshwa nchini humo. Kwa mujibu wa tovuti ya The Guardian, vikosi vya Vladimir Putin katika kujibu mapigo hayo havilengi maeneo ya makazi ya raia, badala yake vinalenga maeneo nyeti ya Ukraine, hususan majengo ya ofisi za serikali na sehemu za kibiashara. Mbali na maeneo hayo, sehemu nyingine zinazolengwa nchini Ukraine ni vituo vya kuzalisha umeme na gesi na maeneo mengine yanayozalisha nishati mbadala, hususan umeme kuelekea kipindi hiki cha msimu wa baridi katika mataifa hayo. Kwa mujibu wa waziri wa nishati wa Ukraine, German Galushchenko, maeneo ambayo yameshambuliwa vikali na Russia ni kwa kutumia makombora hayo ni Odesa, Kharkiv, Rivne na Lutsk, na kusema mashambulizi mengi yametokea asubuhi ya kuamkia hii leo. Namnukuu, miundombinu ya nishati imeshambuliwa tena leo na vikosi vya adui kwa kutumia mashambulizi mazito, amesema Galushchenko. Meya wa Kharkiv Ihor Terekhov amesema Russia inaendelea kuishambulia Kharkiv kwa kutumia makombora yake, huku gavana wa mkoa wa Odesa akiwataka raia wake kuendelea kujificha kwenye makazi yao dhidi ya mashambulizi hayo. Kutokana na mashambulizi hayo ya Russia nchini Ukraine, mfumo wa gridi ya taifa umeharibiwa vibaya, jambo ambalo limesababisha shirika la usimamizi wa gridi ya umeme ya taifa hilo Ukrenergo kukata umeme kwa muda, jambo ambalo ni hatari kwa maisha ya raia, hususan kipindi hiki cha ambacho joto nchini Ukraine linaendelea kushuka hadi kufikia nyuzi joto sifuri. Mmoja wa wasambazaji wa umeme nchini humo wa shirika la DTEK alisema shirika la Ukrenergo lilikata umeme katika maeneo ya mkoa wa Kharkiv, Odesa, Dnipro na Donetsk. Kuharibiwa kwa gridi ya taifa ya umeme ndiyo mpango unaotumiwa na vikosi vya Russia kuimaliza Ukraine tangu Russia ilipoanza operesheni zake za kijeshi nchini Ukraine mwaka 2022 huko katika jiji la Kiev nchini humo. Tayari Zelenskyy anaendelea na jitihada za kuyashawishi mataifa ya Magharibi kumpatia misaada ya kijeshi, fedha na vifaa mbalimbali vya kijeshi ili kujilinda na kuendelea kuishambulia Russia sambamba na kurejesha maeneo ambayo hadi sasa yametoka mikononi mwake na kuwa chini ya hasimu wake Vladimir Putin. Mashambulizi ya miundombinu ya umeme yanayofanywa na Russia nchini Ukraine hushamiri zaidi mataifa haya yanapokaribia msimu wa baridi, kwani ndio kipindi ambacho nishati hiyo inahitajika zaidi na inakuwa na umuhimu mkubwa kwenye kupasha joto na hususan mahospitalini. Mbali na mashambulizi hayo, Russia ilionekana jana ikipeleka kombora la masafa marefu katika eneo la majaribio, na hivyo hakuna taarifa rasmi iwapo kombora hilo liko kwenye mpango wa kutumika katika mzozo unaoendelea kati ya taifa hilo na Ukraine. Mapema wiki hii, Russia ilitoa taarifa kuwa bado inaendelea kujipanga kujibu mapigo baada ya Ukraine kuishambulia kwa kutumia makombora ya Marekani ya ATACMS na yale ya Uingereza maarufu kama Storm Shadow.
Ukraine inatajwa kuishambulia Russia kwa kutumia makombora matatu katika siku nne za wiki hii, ukiachilia mbali matumizi ya droni yaliyofanyika usiku wa kuamkia leo. Mashambulizi hayo yanatajwa kuchochewa na taifa la Marekani. Kufuatia mashambulizi hayo, huku akiwa na hasira kali, Rais wa Russia Vladimir Putin alihutubia taifa kupitia vyombo vya habari na kusema Ukraine itarajie moto muda wowote kwa kile ilichokifanya kwa Russia, huku akitahadharisha kuwa taifa lake halitosita kutumia kombora la nyuklia kuishambulia Ukraine ya Volodymyr Zelenskyy. Hicho ndicho ambacho kinaendelea katika mzozo huo kati ya Russia na Ukraine. Mimi ni kuombe endelea kusalia na Mwananchi Digital, tutakusogezea kila updates inayojiri huko. Mimi naitwa Mgongo Kaitira.